Ahlan wa sahlan, ndugu mpenzi mtazamaji, mahala popote ulipo, tukukaribisha katika awamu yetu ya pili, ikiwa usiku wa leo tunazungumza mbinu za kumjenga msomi kama mzazi, kama mwalimu, kama jamii. Nasema mmoja katika wenye hikma akisema, inna udhamaa rijali, wale watu ambao kwamba the great people, wale watu wenye hishma na wenye vyeo katika jamii zetu, yarithuna anasira adhamatihim min ummahatihim wa abaihim wa muallimihim. Hawa watu ambao kwamba tunajua ni great, wazito, waheshimiwa katika jamii zetu, huwa wanarithi zile misingi za utukufu, ima kutoka kwa mzazi wake, mama, baba au mwalimu wake. Na haya ndio alikuwa ameyataja Fadhilatul Ustadh, kuwa pengine wazazi hawajui hizi mbinu, na ikawa leo tunavyoishi katika hali ambayo kwamba ni hatatanishi katika kuwa na uhaba wa wasomi. Tuko naye katika studio Fadhilatul Ustadh Mubarak, karibu sana Saidi.
Ahlan wasahlan.
Mashallah, katika hali hatujakwenda katika mapumziko, tumefahamu uhaba wa hali hii. Tutizame pengine baadhi ya misingi ambao wanazitumia. Pengine tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanzo, mbinu aliyoitumia kujenga generation yake, ambao tunaona hata siku zile karibu na kufa alikuwa anafurahi Rasulullah akiona watu wayafanya yale ambayo kwamba amewafunza. Alitumia mbinu gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi.
Alayhi salatu wasallam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni umma mzima, na hakuwa na personality moja peke yake, yani hakuwa ni shakhsia ya upande mmoja peke yake.
Alayhi salatu wasallam. Naam. Janib moja peke yake.
Ni kiongozi, ni mtume kwanza, lakini wakati huo ni kiongozi, lakini wakati huo ni mlezi wa kiroho, mlezi wa kimwili, wakati huo huo ni mchumi, wakati huo huo ni msomi, wakati huo yani kila upande Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaongoza na anashika bendera. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea masahaba zake katika pande zote. Kwa hivyo akatoa majeshi ama viongozi katika masala ya kivita, majeshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa vile vile wajasiriamali ama wanauchumi. Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam vile vile akatoa wasomi, akatoa watu katika nyanja tofauti tofauti Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Taban katika misingi aliyoitumia, na pengine tutakuja kuashiria huko mbele, ni kuwa kila mmoja katika hawa ana dauri yake katika kuandaa maulama. Leo tukizungumzia kuandaa maulama, tunataka tuangalie nini dauri ya wazazi katika kuandaa maulama, nini dauri ya maulama wenyewe katika kuandaa ulama, nini dauri ya hukam, viongozi, nini dauri la wafanyabiashara, nini dauri la jamii kwa ujumla.
Ndio, ndio. Ndio. Kuandaa wana na.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona amecheza dori ya wote hawa, kwa kuwa yeye alikuwa ni mzazi, ni kiongozi, ni msomi, ni mmoja katika jamii yote aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
Tukija katika swala la uzazi, Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam, yeye ni mzazi wetu sote sisi.
Naam.
Imekuja Muhammadur Rasulullah,
Walladhina.
afwan, imekuja katika wa azwajuhu ummahatukum, wake zake ni mama zenu. Imekuja katika riwaya Ibn Abbas, wa huwa abul lakum, na yeye ni baba yenu.
Ndio, ndio.
Na ndivyo inavyokuwa ikiwa wake zake mama zenu, ina maana yeye ni baba, na ni baba wa kiroho kabla kuwa ni baba wa kidamu.
Baba yetu. Ndio, ndio.
Rasulullah ni baba wa kiroho.
Alayhi salatu wassalam.
Na ubuwa kuna sampuli mbili ule ubaba. Kuna ubuwa wa tin na kuna ubuwa wa dini.
Ndio, ndio.
Kuna ubaba wa dini na kuna ubaba wa tin, wa udongo, ambao kwamba tumeumbwa nao sisi.
Ndio.
Yule aliyetuzaa ni baba wa tin,
Ambaye Saidina Adam ama baba alonizaa mimi
Alomzaa mimi, alomzaa yeye, wahakadha. Lakini kuna nasaba ya elimu ambayo kwamba ni ubaba wa dini.
ya dini.
Naam.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndo asili ya ilmu. Ilmu yote hii imetoka kwa nani? Kwake yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
Yeye ndo amefundisha masahaba, sahaba wakafundisha tabi'in, tabi'in wakafundisha tabi'in tabi'in mpaka kufika kwetu sisi. Na ndio pale tukasema chain, na pengine tukuja kuzungumza kwa upana zaidi masala ya sanad.
Ndio sanad, naam.
Kwa hivyo wazazi wana dauri kubwa katika kuandaa watoto wao. Sawa watoto wale wawe ni watoto wao wa tin ama wawe ni watoto wao wa din.
Ni watoto wa dini.
Naam. Wanatuambia wayanshau nashiul fityani minna ala ma qad kana awadahu abuhu.
Ndio.
Kijana huwa vile anavyolelewa, ama kijana mleavyo ndivyo kuwavyo.
Ndivyo kwa ndio Waswahili wasema.
Unaona? Kama wanavyosema wenyewe Waswahili, au man shaba ala shay'in shaba alayhi, yule anayekulia katika kitu basi hufikia uzeeni katika kitu kama hicho ama hicho hicho. Kwa hivyo mzazi akimlea mtoto wake katika kuipenda ilmu, katika kuheshimu maulamaa, akamhisisha yule mtoto kuwa wewe ni mwanachuoni wa future, wa mustakbali, bila shaka mtoto kama yule atainuka ikiwa ndani ya akili yake ni kuwa na mimi niwe msomi, niwe mwanachuoni. Tofauti ya mingi ambayo kwamba yanapatikana katika majumba yetu, yule mtoto anahisishwa mkorofi, msumbufu, hatulii, unaona. Kwa hivyo anakulia yeye katika fikra yake ni msumbufu, unaona.
Ndio, ndio.
Lakini unapomjenga kuanzia mwanzo kuwa wewe ni mwanachuoni wa mustakbali, litamkliki katika akili yake, litamshughulisha. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taban watoto wake walifariki wakiwa ni wadogo. Tukiangalia ubuwa wa tin wale wazae. Lakini ukija kwa Sayyida Fatima radhiallahu anha utapata mashallah ni ali.
Mashallah, mashallah. Kulifunguka.
Sayyidatuna Aisha amekwenda kwa Mtume ni mdogo, lakini ndo nisfu ilmu kama ilivyokuja kutoka kwa sahaba, masahaba wakubwa wakubwa kama wanavyoeleza Abu Musa al-Ashari, ama Abu Sa'id al-Khudri, sema masahaba tulikuwa tukipatwa na tatizo katika masala ya kisharia tunarudi kwa mama yetu Aisha radhiallahu anha.
Naam. Khudhu. Naam.
Kwa hivyo amefikia nusu ilmu. Nusu elimu ameipata vipi? Ni kwa sababu ya malezi aliyopata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Malezi aliyopata. Naam. Na nisikukate kauli Saidi tu, nataka kuongeza ama kusema kitu.
Naam.
Baadhi ya misemo ya Uswahilini, bana, mwanamke ni jiko. Kwa hivyo wewe soma utakavyosoma, beba vyeti vyako utakavyobeba, lakini utakwenda kuishia jikoni, utakwenda kumpikia mume wako. Kauli hii pengine haikueleweka undani wake, lakini imefanya wanawake katika jamii zetu hawakushughulika kusoma. Kwa hivyo naomba wewe chukua mabadi tu ilmu alwajib, ujue kuswali, kufunga na mengineo. Hayo mengine mwachie shehe. Vipi hiyo hali? Na tunamuona Sayyidatina Aisha na mfano wake Sayyidatina Fatima ni mabanati katika mabanati wa umma huu, ni ummahatul mu'minin, na Mtume amewaandaa wakawa maswahaba hao wakubwa, wanarudi kwa hawa mabibi wakubwa. Yani ni kama hatukumuelewa Mtume sisi, ama culture zetu za kwenda kinyume. Kisha tutaangalia sehemu hiyo.
Marhaba. Masala muhimu na ndio ilopelekea wale mustashirikuna wanaopiga vita Uislamu wakaja na shubha ama shubha ama madai ya kusema Uislamu umemtweza mwanamke ukamweka mbali na elimu. Si madai ya haki, kwa sababu tumeona ndani ya nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumetoka nusu ya elimu, kumetoka ulama mbalimbali, na Sayyida Aisha alikuwa ni mwanachuoni katika ilmu zote, mpaka katika mashairi alihifadhi maelfu kwa maelfu ya shairi.
Oh.
Alikuwa ni adiba. Sayyida Aisha alikuwa ni muhaditha, mufassira katika ilmu mbalimbali, radiyallahu anha wa ardaha.
Naam.
Hivyo madai kama haya si madai ya kweli. Kusema mwanamke ni jiko, wajua wenyewe waliosema haya maneno nini wamekusudia.
Je, wamekusudia kwa mwanamke hafai kufanya lingine lolote isipokuwa jiko?
Isipokuwa jikoni.
Basi usimpeleke katika bedroom, mataishi huko huko jikoni. Ushaona kama ni hivyo. Ama wamekusudia kwa yani mke ili awe na mvutio kwa mumewe ni awe na mkono hodari katika kupika. Pengine labda wajua wenyewe walichokusudia.
Manake hata katika misemo, bwana, sisi tutakupa jiko lako hivi sasa, yani nataka kuozeshwa.
Naam. Naam.
Yani mwanamke amefanywa jiko, yani ni masala atakayeangaliwa vizuri, lakini kuna na majina mengine. Tutakupa nyumba, maanake nyumba ni mwanamke, kuna mabamba, kuna makochi katika misamiati, lakini hili la jiko limekithiri.
La jiko Sheikh Mahmud, si neno baya likiwa litatafsiriwa kwa tafsiri inayostahiki.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Shona? Kwa sababu kwenye jiko kunaandaliwa, kunapikwa. Shona? Inaweza kufasiriwa kuwa mwanamke ni jiko, anakupika wewe. Waraa kulli rajulin adhimin imraa, kama wanavyosema wenyewe, nyuma ya kila mwanamume aliyefaulu kuna mwanamke.
Adhimin imraa. Naam. Kizungu anasema behind every success man there is a woman.
Kabisa. Ni hakika. Na vile vile kinyume, waraa kulli imra'atin adhimatin rajul.
Rajulun.
Ili tuwe waadilifu, na nyuma ya kila mwanamume aliyefaulu ama mwanamke aliyefaulu kuna mwanamume.
Kuna mwanamume nyuma. Naam.
Kwa hivyo tunaweza kufasiri jiko kwa maana hiyo, kuwa yeye anampika yule mume, anamwandaa, anampa utulivu.
Yuampika, anamwandaa.
Unaona ile sakina. Unajua sakina ikipatikana nyumbani, wallahi mambo utayafanya kwa uzuri. Ikiwa shekhe hujapata utulivu nyumbani, basi hata hapo kwenye kipindi ukija utavuruga, utakuwa kama Ibn Daqiq al-Eid.
Ndio.
Angalia mmoja katika maulama wakubwa wa sharia, maulama wakubwa wa umma, bali ni mujaddid wa karne ya 7 kama alivyotaja al-Imam Suyuti katika Mandhumat al-Mujaddidin aliposema wasabi'u ar-raqi ila al-maraqi Ibn Daqiq al-Eid biittifaqi.
Naam.
Al-Imam Ibn Daqiq al-Eid amepewa jina hilo kwa nini? Daqiq al-Eid ni unga wa Idi. Anasumbuliwa nyumbani tu, shekhe tutaka unga wa Idi, unga wa Idi, unga wa Idi.
Naam.
Yani utengeze keki na biskuti, unga wa Idi.
Ndio, ndio.
Ankwenda kwenye member anataja unga wa Idi.
La ilaha illa Ibn Daqiq al-Eid.
Lingua jina lake mpaka leo ila kiyama saa.
La ilaha illa.
Shona. Sasa yule aliyoko nyumbani, ima litakuwa ni jiko la kukuunguza uje utaje unga wa Idi hapa, ama litakuwa ni jiko la kukuandaa vizuri, hapo utakuja na mambo yaliokuwa ni mazuri.
Ama we ni jiko la kukuandaa. Naam.
Kwa hivyo itategemea ni tafsiri ipi ambayo tutafanya. Lakini tukisema kuwa mwanamke yeye abaki kupika, hiyo itakuwa ni mafumu ya makosa.
Ndio.
Tutakuwa bado hatujaisoma tarehe yetu.
Tujaipa haki. Naam.
Ukirudi katika tarikh, ukiangalia kwa mfano al-Imam Ibn Hajar katika Al-Isaba, ametaja maulama wa kike zaidi ya 1000.
Naam. Oh. Ibn Hajar.
Katika Lisanul Mizan, katika Tahdhib at-Tahdhib kama sijakosea, ametaja zaidi ya maulama wa kike katika salaf zaidi ya 1000 maulama wakubwa wakubwa. Na hata ukirudi yeye akitaja mashehe zake, kuna zaidi ya 70 katika waliomsomesha hadithi, waliomsomesha tafsiri wa kike, wanawake waliobobea.
Ya subhanallah. Katika waliomsomesha. Ndio, ndio.
Tulikuwa na Fatima As-Samarkandiya. Fatima As-Samarkandiya alikuwa ni mke wa Alauddin Al-Kasani, katika maulama wakubwa madhehebu ya Imam Abu Hanifa. Babake alikuwa ni mwanachuoni, akairithi ilmu kutoka kwa babake.
Ndio. Kutoka babake. Naam.
Huyu Alauddin Al-Kasani katika maulama wakubwa na vitabu vyake vinategemewa mpaka leo kama Badai'u Sanaya. Huyu Alauddin Al-Kasani alikuwa yeye akikwama katika masala akirudi kwa mkewe Fatima, akirudi kwa mkewe.
Anamwita binti yake. Oh, mke wake.
Na baadhi yani katika durus mke yupo nyuma ya pazia, shekhe akitaguka katika masala kunapigwa kofi,
Amrekebisha. Yes.
anakwenda amwambia hapa sivyo, hivi, anamrekebisha. Kwa hivyo ulama walikuweko.
Kulikuwa na Nafisatul Ilm, Imam Shafi akipiga goti kwake kusoma.
Naam. Ndio, ndio.
Sasa tatizo liko wapi? Tatizo ni kwa tulikuwa na Fatima Samarkandia amebobea katika fiqh, tulikuwa na Nafisatul Ilm. Siku hizi hatuna tena, tuna Nafisa Vitumbua, Hadija Bajia, ushaona watu wameacha elimu wakashughulika kwenye jiko na mapishi, basi wakawa nasabishwa na hayo, lakini sio kwa walikuwa hawapo, walikuwepo na kwa idadi iliyokuwa kubwa sana.
La ilaha illallah. Wambaki pale kwenye jiko wakafanya vitumbua.
Yeah.
Mtaja vitumbua, mmoja alikuwa akisema sijui kanilisha vitumbua mwishowe ukanisumbua, ama ukanilisha halua hatimaye ukaniua katika hatari, mambo majikoni haya. Lakini sasa turudi katika mada tuliokuwa nao sisi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi wa umma huu, kama mufakir, yani fikra zote zatoka kwake, anajaribu kubadilisha mawazo za jamii waliomuona mwanamke duni, mwanamke hana maana.
Naam.
Lilasaf, kwa wale waliona mwanamke ni wajiko peke yake, Mtume anamtoa na anaambia masahaba wote, chukueni nusu ya elimu yenu kwa Sayyidatina Aisha radhiallahu anha wa arda.
Aisha radhiallahu anha.
Kuna yoyote mbali naye?
Mbali na Saida Aisha, naam, wapo wengi katika masahaba wa kike.
Na masahaba.
Ukirudi katika Usdul Ghaba utampata Ibn al-Athir amewataja. Ukirudi katika Al-Isaba Al-Imam Ibn Hajar amewataja, na ukirudi katika baadhi ya vitabu vingine vya tarikh, Nisa haula Rasul kumetungwa vile vile, wapo kina Ummu Salama, wapo kina Saida Hafsa, wapo Saida Fatima ambaye kwamba ni binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapo wanawake mbalimbali ambao kwamba walikuwa ni wasomi, na vile vile katika waliochukua kwao katika tabiina, iko Fatima binti al-Hasan, kitukuu cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, seira ambayo kwamba tunategemea mara nyingi katika zama zetu.
Mtume Muhammad.
Utasikia ukitajwa seira utasikia Ibn Hisham na Ibn Ishaq. Asilimia kubwa ya yaliyomo katika Ibn Ishaq na Ibn Hisham wamechukua kwa Fatima binti al-Hasan.
Aha, ndio, ndio.
Naam, Fatima binti al-Hasan. Kwa hivyo ulama wengi walikuweko katika masahaba wa kike na vile vile tabiina, bali ukiangalia hata hawa aima wakubwa kwamba wametegemewa leo katika zama zetu, utaona wamepikwa na hao hao wanawake.
Ndio. Wanawake ndio.
Unaona, karibu wote walikuwa wametokana na single mothers.
Ndio, ndio, subhanallah.
Yani ukimwangalia al-Imam Malik, Al-Imam Malik babake amefariki akiwa ni mdogo, lakini mamake ndo amemkuza katika ilmu. Al-Imam Shafi'i vile vile, Al-Imam Ahmad ibn Hanbal vile vile. Unaona, kwa hiyo utaona ulama wengi kwamba wamekuzwa na hawakuwa wanawake tu wa kawaida, walikuwa wanawake ni wasomi.
Ndio, ndio.
Na kwa mfano al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, mamake siku moja wakiwa katika mahakama, yeye na mwanamke mwenzake wamekwenda kutoa kuhudhuria kesi.
Ndio.
Unaona, yule mwanamke mwenzake akawa amesahau jambo, akataka na yeye kutaja. Kadhi akamwambia kaa kimya usiseme. Akamwambia la, antadilla ihdahuma fatudhakira ihdahuma al-ukhra.
Ihdahuma al-ukhra, subhanaka.
Akamtolea na aya kuonesha kuwa hakuwa ni wa kawaida, alikuwa ni msomi.
Na aya na.
Kwa hivyo ulama, yani pengine kama utatukirimu tuwe na kipindi kamili cha kuzungumzia ulama wa kike katika tarikhi ya Kiislamu, bali kama itakuwa si uzito, mimi nitaomba kila fani tuishike, yani tuje tuzungumzie maulama wa hadithi wa kike, maulama wa fiqhi wa kike, maulama wa tiba wa kike.
Naam. Wanazuoni. Naam. Ndio, ndio. Naam. Hakika na.
La likiwa ni pana ama litatuchukulia muda mwingi, basi tulikusanye lote katika kipindi kimoja biidhnillah.
Kwa pamoja. Inshallah sasa limepita kwa sababu tuko katika mada vipi tutawaandaa.
Marhaba.
Al-ummu madrasa, anatuambia Amiru Shuara, mama ndiye chuo.
Naam.
Na kama ulivyoashiria pale awali, mtoto akuavyo aleavyo ndivyo akuavyo.
Aliyavyo.
Kwa hivyo kuna picha anatizama pale. Kuna wengi wamehifadhi Qur'ani kupitia baba na mama tu.
Naam.
Kuna wengi wamehifadhi masail fiqhia kupitia baba na mama, na hususan mama, kwa sababu wakati mwingi yule mtoto yuko kwa mama, yachukua ziwa yanywa, lakini mama kuna mafunzo fulani anayatoa, mtoto anayapata. Kwa hivyo inshallah Tutaangalia kama pengine ni vipindi viwili, tukishapata taasil tutaona ni Saidi.
Biidhnillah. Inshallah. Marhaba.
Kuna aya ya aya ningependa pengine kama tunaweza tukapata wazi wake katika Suratul Jumaa, walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Tunafahamu Mtume Muhammad ni annabiyu al-ummi, na ni moja katika neno linatakana liwekwe wazi. Wengi wamepotea katika masala kama haya, na pia waliokuwa ni wafuasi wake ama waliokuwa katika zama zake wamenasibishwa na jina la al-ummiyina. Nini maana ya al-ummi na al-ummiyina? Mtume akawatoa katika daraja hiyo akawapeleka katika daraja nyingine ya juu zaidi.
Mashallah. Allah, swali lahitaji kipindi kizima kwa hakika.
Naam.
Lakini biikhtisar pengine tuje tulihusishie pia kipindi, sababu kwa hakika ni katika masala ambayo kwamba amechanganya wengi.
Naam.
Hivi Mtume alikuwa hajui kusoma wala kuandika, ama alikuwa anajua? Nini maana ya ummi kiundani? Walladhi ba'atha fil ummiyina, ummiyina wamekusudiwa watu wasiojua kuandika wala kusoma, na hapa wamekusudiwa Makureshi, ambao kwamba walikuwa ndo kaumu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kweli Makureshi hawakujishughulisha na kusoma wala kuandika, wengi wao, sio kwa hakuna, wako wachache, lakini wingi wao hawakujishughulisha.
Kuandika wala
Waliojulikana kwa kuandika na kusoma katika kipindi kile ilikuwa ni watu pande za Fursi, pande za Rome, pande waliokuwa pande za Sham kule. Lakini kwa huku jamii ya Makka ilikuwa ni jamii ya kibedui, imeshughulishwa na mifugo, safari za kibiashara.
Biashara,
Kwa hivyo ni wachache ambao kwamba walikuwa wakijua kuandika, sio kwa hakuna, ni wachache. Kwa hivyo wakapewa kwa hukumu ya wingi kati yao, kwa ni ummiyuna ambao kwamba hawajui kuandika wala kusoma. Lakini je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui kuandika, hajui kusoma? Ni kipi kiwango chake cha elimu? Kama utatukirimu pia tuwe na kipindi kizima cha kuzungumzia ilmu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Insha Ni swali nzuri. Nikiata katika tafsiri hii tulipokuwa tukifundishwa al-adab maa sayyidina nabii sallallahu alaihi wasallam, tukiambiwa usiseme mtume hajui.
Allahumma salli
Mtume asoandika wala kusoma kilichoandikwa.
wala kusoma, ndio.
Kwa namna hiyo inabaki ile al-adab, kama hatuna kitu tumekijua zaidi, kibaki hivyo, kisha baadaye tutakuja kukifahamu. Lakini kama ulivyoashiria, tutaipa nafasi ili kuweza kufika katika mahala hapo.
Marhaba.
Sasa tuchukue mapumziko mafupi inshallah, tumpe ruksa mtazamaji na yeye aweze kushiriki.
Tamam. Marhaba.
Ndugu mpenzi mtazamaji, mahala popote ulipo, usiku wa leo tukizungumzia vipi tutawaandaa wasomi katika siku zijazo, vipi tutaweza kunyenyua jamii yetu tukaitoa mahala palipo walipo hivi sasa, tukawapeleka katika mahala ambapo kwamba watakuwa ni creativity, wabunifu, wenye elimu bora, si bora tu elimu. Tutachukua mapumziko mafupi, na baada ya mapumziko jiandae, tutapenda kusikia sauti yako na swali lako na maoni yako mahala ulipo, ili tuweze kupata picha ilivyokuwa mzuri na kunasihi. Usikae mbali na station yako na TV yako, wala usibonyeze kidude. Endelea kuwa nasi.
Miangaza ya Fatwa.